Kama mnavyoona hizi hapa ni pochi za kike. Humu mlikuwa mmefichwa dawa za kulevya ambazo ukiangalia hapa tumepasua hizi pochi. Hizi ndio pochi zenyewe. 400 ni vifurushi ambavyo vilikuwa vimefungwa kama mnavyoviona, viko vinne. Kwake nyumba yake ndio hii aliyoijenga. Waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, sasa hivi tumekuwa tukipata taarifa nyingi zinazoonyesha kuongezeka kwa usafirishaji wa dawa za kulevya hasa kusini mwa Afrika. Kutokana na taarifa hizo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliamua kwa dhati kabisa kufanya operation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madawa haya ambayo taarifa zake tunazipata kusafirishwa kwa wingi kusini mwa Afrika yasiingie katika nchi yetu. Operesheni hizo zimekuwa zikifanyika mipakani na ndani ya nchi ili kuhakikisha kwamba zile ambazo hazijavuka katika mipaka yetu zisiweze kuvuka na zile ambazo zimevuka katika mipaka yetu tuweze kuzikamata kabla hazijasambazwa. Kutokana na operesheni hizo tunazozifanya, tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu nilipokea taarifa za kiintelijensia zikionyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya ambazo zilikuwa zinaingia hapa jijini Dar es Salaam na zingine zikiwa katika mikoa zikitaka kusafirishwa kuja Dar es Salaam. Baada ya kuzipokea taarifa hizo, tulizichambua kwa kina, tukaanza kuzifanyia kazi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9:30 usiku tulisafiri hadi Morogoro na tulipofika maeneo ya Sangasanga kwenye checkpoint iliyowekwa pale mjini Morogoro, tuliweka kituo chetu na tulikuwa na taarifa, tuliwakamata watu 11 wakiwa kwenye gari likiwa linasafiri kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam, na ndani humo wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kilo 20 na gramu 24. Watuhumiwa hao tuliowakamata katika tukio hilo ni mmoja anaitwa Serevano Mohamed Kasanga, jina maarufu anaitwa Kevin, huyu ana miaka 35, ni Mkaburu, ni Muislamu na ni mkazi wa Ruvuma. Mwingine aliyekuwepo kwenye gari hilo ni Godlisten Godfrey Mamba, huyu ana miaka 39, ni Mchaga, ni Mkristo na ni mkazi wa Moshi Kilimanjaro. Vile vile kwenye gari hilo mtuhumiwa mwingine anaitwa Haruna Omari Salum, huyu ana miaka 33, ni Mjita, Muislamu, anafanya biashara na ni mkazi wa Kimara Baruti hapa Dar es Salaam. Mtu wa nne tuliyemkamata kwenye gari hilo anaitwa Flora Geoffrey Mamba, huyu ni dada wa mtuhumiwa namba 2 Godlisten. Yeye Flora ana miaka 50, ni Mchaga, ni Mkristo na yeye ni mkazi wa Kimara Temboni hapa Dar es Salaam. Mtuhumiwa wa tano ni Mikidadi Ali Nyagale, ana miaka 51, ni Mmatumbi, Muislamu, naye ni mkazi wa Kimara Mwisho hapa Dar es Salaam. Mtuhumiwa mwingine ni Emmanuel Gervas Mgeni, miaka 38, ni Mbena, Mkristo, mfanyabiashara, huyu anakaa Masasi Mtwara. Mtuhumiwa mwingine wa saba ni Justin Godfrey Mnyarape, yeye ana miaka 30, ni Mkristo, huyu ni mkazi wa Njombe, mkoa wa Njombe.
Wa nane ni Yuda Ali Muhagama, huyu ana miaka 56, ni Mkristo, anafanya biashara, naye ni mkazi wa Njombe mjini. Wa tisa ni Ali Hamisi Juma, huyu ana miaka 42, ni Mwera, Muislamu, ni mfanyabiashara, huyu ni mkazi wa Tanga. Wa 10 anaitwa Rifat Saidi Omari, ana miaka 27, ni Muislamu, huyu ni Mshirazi na ni mkazi wa Zanzibar. Na wa 11 ni Hamisi Ali Hamisi, huyu ana miaka 30, ana miaka 23, ni Mshirazi, ni Muislamu na ni mkazi vile vile wa Zanzibar. Kama nilivyosema, dawa hizo zilizokamatwa kilo 20 hizopo na gramu 14 kama nilivyowaambia, zilikamatwa wakiwa na gari T 421 DEA aina ya Toyota Noah, ambayo watuhumiwa wote hao niliowataja walikuwa kwenye hilo gari wakiwa wanasafiri kutoka Ruvuma kama nilivyosema, wanakuja Dar es Salaam. Katika mwendelezo, baada ya kuwakamata na dawa hizo, tulibaini vile vile walikuwa na gari lingine ambalo walikuwa wameliandaa kwa ajili ya kupokea dawa hizo na kuzipeleka mkoani Tanga. Gari hilo nayo tulikamata, ambalo ni T 654 DJK aina ya Toyota Mark II, ambalo alikuwemo mtuhumiwa Ali Hamisi Juma, Rifat Saidi Omari na Hamisi Ali Hamisi. Katika mwendelezo huo huo, baada ya kuwakamata hao, tuliendelea na operation. Tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 alfajiri tulimkamata mtu mwingine anaitwa Prince Uche Igwelo. Huyu ana miaka 39, ni raia wa Nigeria, ana hati ya kusafiria A 08992348. Huyu ni mkazi wa Dovya Bunju. Tulimkamata akiwa na rafiki yake wa kike anayeitwa Anifa Ali Chingwile. Huyu ana miaka 22, ni Mwera. Yeye ni kibarua hapo IPTL, anakaa Tegeta Machinjioni. Hawa tuliwakamata nao wakiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kilo 6 na gramu 97. Dawa hizo za kulevya zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya begi la nguo na kisha likafichwa katika chumba walichopanga au watuhumiwa wawili ambao wanakaa kwenye hiyo nyumba kama mtu na mpenzi wake. Hatukuishia hapo, kwa sababu hii ilikuwa ni operation ya kudumu na itaendelea kuwa ya kudumu. Tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu tuliendelea na operation na majira ya saa 6 tena alfajiri huko maeneo ya Mbezi Beach tulimkamata tena mtu anaitwa Oje Omech Boniface. Huyo ana miaka 32, naye ni raia wa Nigeria. Anatumia hati ya kusafiria A 0899 20 33. Huyu tulimkamata akiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine gramu 420. Mtuhumiwa huyu tulimkamata kwanza akiwa na gari T 414 DQF Toyota Premio, na kwenye gari hilo alikuwa na gramu 100 za kokeni. Hatukuishia hapo, tuliendelea naye tukaelekea kufanikiwa tena kukamata gramu zingine 300 za kokeni ambazo hizi alikuwa amezihifadhi nyumbani kwake maeneo ya Huyo alikuwa amezihifadhi kwake maeneo ya Makabe, Mbezi Makabe. Tulipoziweka zote kwa pamoja tukakuta ni gramu 420 kwa pamoja. Na huyu Oje Amechi Boniface, yeye kwenye nyumba ambayo tulimkuta, sio kwamba alikuwa amepanga. Hii ni nyumba ambayo amejenga mwenyewe. Mnaweza kuangalia mtu ambaye ni raia wa kigeni yuko nchini kwetu anafanya biashara haramu kama hizi, mpaka anajenga nyumba anaishi. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tumemkamata, tunaye. Kimsingi hawa watuhumiwa wote hawa tulipowahoji wote wamekiri kwamba wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, na wote vile vile wamekiri, kila mmoja amekiri kukutwa na dawa za kulevya kama nilivyoeleza hapa. Watuhumiwa hawa tunaendelea nao kuwahoji na tumeshaanza kukamilisha baadhi ya upelelezi. Kwa hiyo watuhumiwa wale wa kwanza niliosema 11 ambao tumewakamata mkoani Morogoro na kilo 20 za heroin, taratibu za kisheria zinafanyika ili tuwapeleke Morogoro kule wakasomewa mashtaka yao, na hao wengine nao taratibu za kisheria nazo tunazikamilisha ili tuwapeleke mahakamani ili hatua ichukue mkondo wake. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyowaambia, hawa watuhumiwa wa kwanza ambao nimewaeleza kwamba tuliwakuta na magari mawili na dawa hizi za kulevya zilikuwa zimehifadhiwa katika gari Noah niliyowaambia. Gari lenyewe ni hili, na hata hivyo liko hapo nje, tutaweza kuwaonyesha, mnaweza mkalishuhudia vizuri. Na hilo ndio gari la pili ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kupokea dawa hizo za kulevya kwa ajili ya kuzipeleka Tanga. Vile vile kuna mtuhumiwa Igwero, kama nilivyowaambia kwamba tulimkuta na kilo 6. Hizo dawa za kulevya ninazozungumza ndio hizi hapa. Kama mnavyoona hizi hapa ni pochi za kike. Humu mlikuwa mmefichwa dawa za kulevya ambazo ukiangalia hapa tumepasua hizi pochi. Hizi ndio pochi zenyewe. Hizi ndio pochi zenyewe tumezipasua, dawa za kulevya zinaonekana ndani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huyo mpenzi wake alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya aidha kwenda kuzisambaza mahala au kutaka kuzitorosha kupeleka nchi za nje, kwa sababu zilikuwa zimefichwa kwenye pochi za kike. Na dawa zingine hizi mnazoziona hizi zilikuwa zimefichwa kwenye begi hili hapa. Na kuna mtuhumiwa huyu Oje Amiche Boniface, dawa tunazowaeleza gramu 400 ni vifurushi ambavyo vilikuwa vimefungwa kama mnavyoviona, viko vinne. Kwa hiyo kila kifurushi hapo kilikuwa kimefungwa gramu 100, lakini kimoja kilizidishwa, kwa hiyo zikawa gramu 420. Na nyumba ambayo tunasema kwamba tulikuta gramu 300 nyumbani kwake, nyumba yake ndiyo hii aliyoijenga. Kwa hiyo mnaweza kuona mhalifu ambaye anaishi hapa kwetu kinyume cha sheria, na hata ukiangalia pasipoti yake alikuwa hana vibali vyovyote vya kumruhusu kuishi hapa nchini.
Na hata ukiangalia alivyoingia, anaonekana aliingia bila kupitia kwenye kituo chochote cha mpaka unaoeleweka na pasipoti yake ikawa endorsed. Kwa hiyo alipita kwenye njia za vichochoro. Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata dawa za kulevya kama ifuatavyo. Heroin zimekamatwa kilogramu 70 na gramu 54. Cocaine zimekamatwa gramu 405.5. Bangi zimekamatwa kilogramu 7506 na gramu 45. Mirungi imekamatwa kilogramu 3333 na gramu 083. Vile vile mashamba ya bangi yaliyoteketezwa ni hekari 36. Jumla ya watuhumiwa ambao wamekamatwa kutokana na makosa haya niliyoyataja yote ni 1483. Kama nilivyoeleza, operesheni hizi ni endelevu. Jeshi la Polisi bado tunaendelea na operesheni na misako katika maeneo yote ya mipakani, ndani ya nchi, kuhakikisha kwamba wale wote wanaojihusisha na dawa za kulevya tunawabaini na wanapaswa kuendelea kutupa support na kutupa taarifa, kwa sababu watu hawa ambao wanafanya mambo haya wanaishi nao katika maeneo nao. Vile vile nitoe rai kwa wananchi, tuchukue tahadhari, na hasa wale ambao wana majumba ya kupangisha, tujiongeze kuwapangisha watu ambao hujui wanafanya shughuli gani. Ni vyema ukafuatilia ujue wanafanya shughuli gani, kwa sababu sheria ya dawa za kulevya ni sheria ambayo imeeleza kabisa kwamba nyumba yoyote ambayo itakutwa ina madawa ya kulevya au ni sehemu ya kufanyia biashara ya madawa ya kulevya itaifishwa. Sasa walione hilo, wao wanafuatilia watu ambao wanawapangisha. Wasipofanya namna hiyo, inaweza ikaja ikawagharimu baadhi ya watu nyumba zao zikataifishwa kwa sababu tu wamewapangisha watu na hawawafuatilii kutaka kujua wanafanya shughuli gani. Kama mnavyoona, huyu mtuhumiwa mmoja mpaka ameamua kujenga nyumba hapa, wakati yupo hapa anaishi kwanza isivyo halali, lakini mpaka amefikia kujenga, na pale kuna viongozi wa serikali za mtaa wako pale na nini. Niwahimize na niwaombe kuanzia viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa mitaa wenyewe, wajumbe wa serikali za kamati za ulinzi na usalama, waungane ili waweze kutusaidia kuwafichua watu wa namna hii ambao wanajificha katika nchi yetu na kufanya matukio ya kiuhalifu. Aidha, vile vile nichukue nafasi hii kutoa onyo kwa wale wengine ambao wanafikiri kwamba wanaweza wakaendeleza hizi biashara. Hii ni vita ambayo imeshatangazwa na haitatulia. Tumewasha moto na utaendelea kuwaka. Tutawasaka mpaka tuhakikishe kwamba kila walipo tumewafikia. Ni waase na niwaombe watafute kazi zingine za kufanya. Biashara ya dawa za kulevya sasa hivi hailipi. Kwa wale ambao wataona waendelee na biashara ya dawa za kulevya, wajiandae kupambana na mkono wa sheria.